Sing hallelujah, sing hallelujah, sing hallelujah. Hallelujah, amen. Sing hallelujah, amen.
Neema ya kupona kila ugonjwa, neema ya kufunguliwa mapepo ya majini, ya mizimu na kuzimu, toka kwenye maisha yangu. Baraka zangu ambazo alimwahidi Ibrahimu, Isaka na Yakobo.
Wametumia maji ya maiti kukuchafua, tutatumia damu ya Yesu kukuosha. Mopao Wanakesha makaburini kukuharibia, tutakesha madhabahuni kwa Bwana kukutengeneza. Wewe. Hii ni sauti ya Jehova. Tulia. Inatosha, inatosha, wamekuharibia, inatosha. Tunakutengeneza sasa, tunakutengeneza. Yeba, yeba.
Wapi makofi na vigelegele?
Kwa hiyo tumeweka siku chache kidogo, hatutakaa sana mahali hapa, lakini hizi siku chache zitakuwa na maajabu makubwa sana. Barikiwa kwaya ya Winners kutoka Mbarali. Mungu awabariki sana wote, punga mkono hivi juu.
Lakini mbarikiwe watu kutoka Iremba, kwaya ya Uamsho, mikono yenu juu hivi kidogo. Mungu awabariki sana. Uliyechagua kuwepo mahali hapa, umeacha nyumba yako, umeacha kazi yako, umeacha sebule yako, uko mahali hapa. Watu wa mji wa Mbalizi, naomba roho yako ikahudhurie mahali hapa ili kuachilia neema ya urejesho tena kutoka kila mahali walikopelekwa na adui, kutoka kila gereza walikofungwa, kutoka kila mashamba ya utumwa, kutoka kila maduka ya utumwa, kutoka kila nyumba ya mateka, unakwenda kuwarejesha tena katika uhuru wao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu, ni kazi yako kuwarejesha na kuwahurumia. Kwa damu ya mwana kondoo ninaomba na kushukuru. Mtu mmoja sema amen. Sasa leo tuanze na Luka sura ya 8 kuanzia mstari wa 41 mpaka mstari wa 56. Ni mistari mingi kidogo, lakini itakusaidia kuelewa. Biblia inasema, natazama mtu mmoja akaja kwa Yesu Kristo, jina lake mtu huyo anaitwa Yairo, naye ni mtu mkubwa sana, ni kiongozi wa sinagogi, ni kiongozi wa kanisa, ni kiongozi wa msikiti. Akaanguka miguuni pa Yesu, akamsihi aingie nyumbani kwake, kwa kuwa binti yake ni mahututi, anaumwa, hali ni mbaya, ambaye ni mtoto wa peke yake kabisa, umri wake amepata miaka 12. Na alipokuwa akienda mkutanoni, alipokuwa akienda kwa yule kiongozi wa ule msikiti, Biblia inasema mkutano ama watu wengi wakamsonga njiani. Miongoni mwa waliomsonga kuna mwanamke mmoja ambaye alikuwa ametokwa na damu muda wa miaka 12. Tafsiri yake ana kansa ya kizazi miaka 12. Mwanamke huyu alikuwa ameuza mali zake zote ili kuwapa waganga wamhudumie, wamsaidie, asipate kuponywa na mtu yoyote katika waganga wale. Mwandishi wa kitabu anasema siku moja mwanamke huyu alikwenda nyuma yake Yesu Kristo, akagusa upindo wa vazi la Yesu Kristo. Yaani mwanamke mwenye imani anagusa pindo la suti yangu kwa nyuma. Kwa mara hiyo kutoka kwake damu kukakoma ghafla. Yesu akasema, ni nani aliyenigusa? Basi watu wote walipokataa, Petro akamwambia, Bwana mkubwa Yesu Kristo, makutano haya wanakuzunguka na kukusonga, unauliza aliyekugusa wakati kila mtu anakugusa? Yesu akasema, kuna mtu alinigusa, maana naona ya kwamba nguvu zimenitoka. Kuna mtu amenigusa, na amenigusa kwa sababu aliadhimia kunigusa. Yaani ametoka nyumbani, ana ratiba ya kunigusa. Au wengine wamenigusa kwa bahati mbaya tu, kwa sababu watu ni wengi, kwa sababu ninapopita kwa kupita katikati yao ndio sababu amenigusa. Huyu aliazimia kutoka nyumbani, anakuja kunigusa. Unanielewa? Sema amen. Mwandishi wa kitabu anaendelea kusema, ndipo yule mwanamke alipoona ya kwamba hawezi kujificha tena, akaja mbele ya Yesu akitetemeka, akaanguka, akamweleza Yesu sababu yake ya kumgusa na jinsi alivyoponywa. Mara moja akamwambia Yesu, akamwambia yule mwanamke, binti yangu, imani yako imekuponya, nenda zako kwa amani. Niliuliza kwa sababu nilitaka nijue mtu mwenye imani.
Ni nani? Biblia inasema alipokuwa akiongea hayo, hapo ndipo tuanzie sasa habari ya jioni ya leo. Alipokuwa akiongea hayo, alipokuwa akinena hayo, alikuja mtu mwingine kutoka nyumbani kwa yule mkuu wa sinagogi ambako tulikuwa tunaenda tukamponye yule binti ambaye ni mahututi. Akaja mbea mmoja akamwambia, binti yako amekwisha kufa tayari, usimsumbue mwalimu. Lakini Yesu aliposikia hayo maneno ya yule mbea, aliposikia maneno yale ya mtu mwenye kuvunja moyo, akamwambia yule kiongozi wa sinagogi, usiwe na hofu, usiwe na mashaka, endelea kuamini tu, endelea kunikubali tu, endelea kuamini kwamba binti yako ataponywa. Alipofika nyumbani kwa yule mkuu wa sinagogi, akawazuia watu wengine wote wasiingie, wote waliomfuata wote warudie mlangoni, isipokuwa waliingia Petro na Yohana na Yakobo na baba yake yule mtoto na mama yake yule mtoto. Lakini na watu wote waliokuwa wakilia na kuomboleza, akasema, msilie, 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 kwa sababu binti huyu hakufa, bali amelala tu usingizi. Sikiliza vizuri. Wakamcheka, wakamcheka sana, maana walijua ya kuwa amekwisha kufa. Yesu hakuangalia vile wanamcheka. Biblia inasema akamshika mkono wake yule kijana, yule binti aliyekufa, akamshika akamwambia, inuka kijana. Yule kijana akainuka, na roho yake iliyokuwa imetoweka ikamwacha maiti, ikamrudia, naye mara hiyo akasimama. Naye Yesu akaamuru apewe chakula. Alipokuwa akiendelea kula chakula, wazazi wake wakastaajabu, lakini akawakataza wasimsimulie mtu yeyote jambo lililotokea mle ndani. Ninafahamu jinsi familia iliyo na mtoto mmoja tu inavyotetemeka na yule mtoto wao mmoja, maana ni katoto kamoja tu hapo hapo. Huyo mtoto usije ukamgusa hata kama amekosea, maana ni mtoto ndio huyo huyo mmoja. Huyo mtoto hata kama amekukosea usije ukamtukana huyo mtoto. Hata kama huyo mtoto ni mtundu kiasi gani, usije ukakosea kusema, maana ni mtoto pekee wa huyo mtu. Nafahamu jinsi watu hawa waliobarikiwa kuzaa mtoto mmoja wanavyokuwa na uchungu na ako katoto kamoja. Nafahamu. Sasa huyu ni kiongozi wa kanisa, ni kiongozi wa sinagogi. Unafahamu jinsi wachungaji tulivyo. Hata kama jambo ni la kwenda hospitalini, tunatangulia kuomba kwanza. Hata kama hela ipo, tunaamini ni pepo, wakati sio pepo, ni tatizo limeingia. Unafahamu jinsi ambavyo mtu ambaye ni kiongozi wa maombi kanisani, wanamwambia mtoto wako amekamatwa, ameiba, yupo kituo cha polisi, yupo kwa mwenyekiti, anasema subiri kwanza niombe Mungu. Hiyo sio pepo, ni tabia ya udokozi, ni tamaa ya mtoto mwizi. Yeye anasema niombe kwanza, niombe kwanza. Mama, twende, tunachelewa, watampeleka Central mjini, itakuwa shughuli nyingine kumtoa. Ngoja kwanza niombe. Ndipo naanza kuangalia huyu baba kiongozi wa msikiti aliomba kwa imani.
Shindikana, akampeleka kila mahali ambako inawezekana kwa waganga, akasafiri mpaka Ileje kwa makonki wa uchawi, ikashindikana. Safari ya maisha ikaendelea, akaendelea kuangalia lini binti yangu atapona, nisije nikabaki solema mimi na mke wangu tu. Akiwa ametulia siku zinaenda, akiwa amenyamaza siku zinaenda, na ndipo Biblia inasema katokea Yesu Kristo, huyu ambaye ninamhubiri leo habari zake, huyu ambaye amenifanya niwe mwenyeji kwenye mji wa Mbalizi, mimi ambaye ni mgeni kabisa, mtu wa Mwakaleli huko, huyu ambaye amewafanya watu wa Mbarali waje mahali hapa, huyu ambaye amewafanya waimbaji warukeruke hapa kwenye vumbi, wakina Yusufu wameimba, wakina Elisha wameimba, wakina Kisa, wakina Jena wameimba, wakina Gilgali Kwaya wameimba. Ni kwa sababu ya mtu mmoja, mwanaume ambaye akiingia kwenye nyumba yenye vita lazima amani ipatikane. Mwanaume ambaye akiingia kwenye duka la mfanya biashara aliyekuwa anapata hasara kila wakati, lazima faida ianze kuingia. Na huyu ndiye ambaye ametukusanya jioni ya leo, tukaacha biashara tukaja mahali hapa, tukaacha maduka tukaja mahali hapa, tukaacha mashamba tukaja mahali hapa. Nisikilize nikwambie, huyu mkuu wa sinagogi alipona, anasikia habari zake, akafunga safari. Yesu akiwa amesimama na hubiri habari njema kwa watu, na ndipo Biblia inasema akamwendea. Alipomwendea, Biblia inasema akamsikiliza, akasema, mzee, shida yako nini? Akamwambia, binti yangu ni mahututi, hata hivi sasa naongea naweza kafa, hata hivi naweza naongea na wewe na hali inaweza ikabadilika. Kuna twende, twende, nimesikia habari zako, sina mashaka na wewe, twende, nitakupa chochote, lakini binti awe hai. Oh, omba lolote nitakupa, mimi ni kiongozi wa dini. Na ndipo Biblia inasema wakiwa wanatembea wanaenda, wamefunga safari wanaenda. Wenye shida ni wengi Mbalizi, wenye shida ni wengi, ni wengi Mbeya hii, taifa hili ni wengi. Wengi wameombewa wakakata tamaa, wakanyamaza nyumbani, wanasubiri kufa kama binti wa Yairo. Wengi wameenda kwa waganga na madaktari, imeshindikana, wamelala wanasubiri kufa. Nisikilize huyu mwanamke ninayemzungumza, akaingilia msafara wa Yairo wakiwa wanaenda kumponya binti yake, akamwendea Yesu akiwa amesimama anaongea ongea, akamwambia Bwana mkubwa. Akaenda kwa siri moyoni akasema, nitakwenda niguse pindo la Yesu Kristo. Sihitaji maelezo kama Yairo, sihitaji kujieleza kama kwa madaktari hivi. Mimi sihitaji kujieleza wala kuandika cheti cha kujiandikisha nijulikane kwa madaktari. Mimi jambo moja nitaenda niguse pindo lake. Natazamia muujiza utakuja, natazamia kansa itanyamaza, natazamia uchawi walioniroga. Mimi mwanamke mrembo utaondoka, nitakuwa huru. Mtu mmoja sema amen. Sema amina. Sema tena ni mwanamke akamgusa pindo. Yesu akashangaa. Akiwa anashangaa, yule mwanamke akatokeza mbele, akasema, ni mimi nimekugusa. Safari ikaendelea. Akasema, uwe na amani, sijakuuliza ili iwe kesi, endelea na safari yako. Wakiwa wanataka kuondoka tu, Yesu anageuka, akaja mtoa habari mmoja, akasema, bosi, askofu, bwana mkubwa, shehe, na kuomba usimsumbue mwalimu, maana binti yako amekufa. Waliokusudia kumtafuna wameshamtafuna, amekwisha kufa. Oh, akiwa anaongea habari hizo, baba yule akajikunja, akalia, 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 ijoi tata ise mwanangu, ise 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 ejo tata, akalia. Yule baba akiwa analia, majirani wakamshika, wakamshika, usilie, jipe moyo mkuu. Akaongea faraja za aina zote, hazikumsaidia kumnyamazisha. Wakaongea watu wa kumtuliza.
Haikutosha faraja kurudisha faraja, kurudisha uhai wa mtoto. Haikutosha alipofiwa Mwakibinga naye walimfariji. Haikutosha kumtuliza machungu ya kuondokewa na binti wa peke yake. Mtanisaidieje mimi? Yesu akiwa anaangalia machozi ya yule baba, akiwa anaangalia huzuni ya yule baba, akiangalia moyo ulivyobomoka, heshima yake yote imekwisha, na bomoka na dondoka, kamasi zinatoka. Oh, akasema, Baba, nimeona maumivu yako, nimeona uchungu wako, usilie, nyamaza. Akasema nyamaza, kwa machozi hayo unaonyesha ulimpenda kiasi gani binti yako. Kwa maumivu hayo unaonyesha ni jinsi gani hujafurahia taarifa hizo. Akasema usilie, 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 jipe moyo mkuu, binti yako ataishi, ataishi, ataishi binti yako, kipenzi chako ataishi, yule wa pekee ataishi, ataishi. Na hii ndio sababu imetuleta kwenye viwanja hivi. Tunataka yaliyokufa kwenye maisha yako yaishi. Ingawa waliokatia tamaa, mimi nasema itaishi. Ndoa iliyokufa, mume wako amechukuliwa na mwanamke mwingine, nataka nikwambie ndoa yako itaishi. Oh, nataka nikwambie itaishi. Kizazi chako kilichokataa kuzaa watoto, tayari madaktari wamesema hutazaa tena, maana kizazi kimekufa. Mimi nasema kizazi chako kitaishi. Kikubwa, kuna kitu unatakiwa uwe nacho, amini. Ukiamini inawezekana. Umekuja kwenye mkutano sio kwa sababu unaamini. Umekuja kwenye mkutano unataka faraja tu, kama ambayo wale wazee walipomwambia yule baba, binti yako amekwisha kufa, tulia moyo, jipe moyo, na mimi nilifiwaga. Anasema wewe unao sita, wewe unao sita. Alipokufa mmoja mbaki watano, utaniambiaje niipe moyo? Wewe unao wanne, alipokufa mmoja akabaki watatu, utanitiaje moyo? Faraja ya namna hiyo wengi mnazitaka, ndio maana mnaendaga kwenye mikutano, mnahudhuria kila kongamano, mnabeba mafuta. Wakisema beba udongo unabeba, kaleta maji unaleta, maana unategemea faraja. Wakisema kabeba chumvi unabeba, maana unahitaji faraja. Maumivu ni makubwa, mateso ni makubwa. Wakisema funga na kuomba siku 7, unafunga lakini imani haipo, unahitaji faraja kipindi hicho. Wakisema twende ukalale kanisani, unajibeba, unabeba na kilango, unaenda kanisani unalala. Ukija kurudi nyumbani msiba uko pale pale, jaribu liko pale pale, ugonjwa uko pale pale, maana ulichokiambulia ni faraja tu. Mganga wa kienyeji anasema twende makaburini usiku wa manane saa 7, unajibeba unaenda, vua nguo zote na vua nguo zote, unabaki uchi wa mnyama, maana unahitaji faraja. Yuko mmoja ambaye anahitaji imani yako, yuko mmoja anahitaji ujasiri wa imani yako. Ukimwamini huyo anaitwa Yesu Kristo, huyo sio Mwasomola, huyo sio Mwakyala, huyo sio mchungaji Andemwise, huyo sio nabii Masanja, huyo sio mtume Amingilile, huyo ni kidume mwamba imara, anaitwa Yesu Kristo. Waliomwendea walikuwa salama, waliomwendea walipona magonjwa, waliomwendea walipata watoto, waliomwendea walipata sura mpya. Waliopendwa na Yesu, makofi matatu. Ndio walioenda kwa Yairo wakamwambia binti yako amekufa. Yesu alipomwambia twende, twende, binti yako hajakufa, twende. Wakiwa wanaenda wakafika ndani kwa yule baba. Yesu anasema wengine kaeni nje, maana wambea nyie mtasambaza maneno, mtaanza kusema Freemason. Kama hivi nimeponya wagonjwa na mwingine katoka Ileje amepona, kuna katatizo kamebakia, atarudi sana, watasema ameenda kwa Freemason. Maana kule kwa Ileje wamemuombea mpaka ikashindikana. Wataanza kusema walienda kwa Freemason. Haijalishi. Wakisema umeenda kwa Freemason, kwa Ngumalile Ganyatile, kwa mganga, si kwa nani, waambie ili mradi nimepona, mliniroga, imeisha hiyo. Sema amina.
kuliko Mungu. Wengi wanafikiria hivyo. Mungu ana nguvu. Kama Mungu anaweza akamtengeneza mtoto kwenye tumbo la mwanamke akatoka na macho yuko vizuri kabisa, Freemason anaanzia wapi kumroga mtu? Mtu huyo akikua akiwa mtu mzima, Freemason anapata wapi jeuri na kiburi cha kufanya hayo? Anapata wapi jeuri hiyo? Mchawi anapata wapi nguvu na kiburi cha kuharibu mimba ya mtu ambayo hakushughuli, hajui iliingiaje, inaanzaje, imekaaje, hajui mtoto anakulaje mpaka inafika miezi mitatu hajui. Pumbavu! Ai, unamwogopaje mchawi wewe? Nisikilize nimalize kidogo nikuombee. Biblia inasema Yesu akiwa ameingia akawakuta watu wamekaa nje, kama kawaida ya wazee wa mji wanakaa nje, wanaangalia wanaoingia na wanaotoka. Wengine ni wachawi wanalinda kichawi, wengine kila mtu ana shughuli yake pale. Wengine wapo tu kikawaida, hawajui chochote, kila hawajui wala nini, wanasubiri tu chai ya jioni. Ndipo Biblia inasema hivi, alipokuwa anaingia Yesu wakamcheka. Walipomcheka wakasema anakuja kufanya nini wakati mtu amekufa? Yesu akasema subirini kwanza matokeo. Alipoingia ndani akamwambia kijana inuka. Yule kijana Biblia inasema akainuka. Alipoinuka akaanza kuongea. Yesu akasema mpeni makande mliopika ale, mpeni pilau mliopika ya msiba ale. Akaendelea kuambia na wazazi wake, msimwambie mtu yeyote. Nisikilize niongee na wewe. Kipindi hiki ambacho ni cha mkutano, yamkini umeteseka kwa waganga sana, ukihitaji tumbo lipate mtoto haikuwezekana, hata ulioomba ushauri haikuwezekana. Wanapokuona unaenda kwenye mkutano lazima wacheke, maana wanaishi wamekumaliza, wanakucheka. Umeua sana, umeteseka sana, madaktari haikuwezekana. Jinsi ulivyokonda, unaona kwenye msiba, hata nikienda kwenye mkutano watanicheka, maana hao wamezoea kucheka. Nasema Yesu akasema, wewe Yairo, hata wangekucheka endelea kuamini, hata wangekudharau endelea kuamini. Hao wanaocheka hawatakusaidia kwa lolote. Mtu mmoja sema amen. Sema tena amina. Sema tena amina. Kuna watu wanacheka, kazi yao ni kucheka tu, ni kudharau tu na kudhihaki tu. Lakini nisikize nikwambie, hata mimi walinicheka. Niliokoka nikiwa na miaka 18, wakacheka, wakasema ataokoka huyu, huyu msichana ataokoka, huyu mtoto mdogo jeli ataokoka. Wakacheka, wakaendelea kuhesabu siku, wakaendelea kuhesabu miezi, wakahesabu miaka. Ilipofika miaka ya kuchumbia, wakasema nifuate mwanamke tu ataacha. Wao nikazaa mtoto wa kwanza, nikazaa mtoto wa pili, wakasahau. Nikazaa watatu na wanne, nikaanza kuimba. Sasa hivi wanaongea habari nyingine. Nataka nikwambie, wanaocheka wataisha, wanaocheka watakoma. Kikubwa nataka nikwambie, yupo Yesu wa Nazareti anayeweza kulimaliza tatizo lako, anayeweza kubeba maumivu yako peke yake, sio daktari. Yaliyoshindikana Ifisi, kwa Yesu yanawezekana. Yaliyoshindikana kanisani kwako, kwa Yesu yanawezekana. Wachungaji yanashindikanaga, lakini sio kwa Yesu. Kwa manabii yanashindikanaga, lakini sio kwa Yesu. Kwa mitume yanashindikanaga, lakini sio kwa Yesu. Kwa viongozi wa maombi yanaweza kushindikana, lakini sio kwa Yesu. Endelea kuamini tu. Wanadamu kazi yao ni kucheka. Hata hapo ulipokuja wengine amecheka, na ndio maana umerudia nyumbani hujaja. Umeamua kusikilizia ukiwa nyumbani, umeamua kubana kwenye ukuta wa jirani usionekane upo kwenye mkutano, uonekane ni kama umesimama hapo tu kwenye ukuta wa jirani, maana wamekucheka. Kazi yao ni kucheka. Mimi nasema kuna ngamenye wala ngasageni. Wacheke leo, kesho wataimba haleluya. Wacheke leo, kesho watasema ulianzaje, umeponaje ponaje. Wacheke leo, waongee vyovyote vile, bado tunamsema Yesu ni Mungu. Waseme maneno ya kudhihaki, watukane asubuhi, usiku watalala wakijiuliza inawezekanaje, maana Yesu ni mwamba. Ndio maana tunagharimia mali zetu tumhubiri huyu kidume, mwamba anayeokoa, mwamba aliyemtoa Lazaro kwenye kaburi, mwamba aliyemponya.
Walishindwa naye. Huyu ndio anayemtangaza jioni leo. Huyu ndio anayemtangaza jioni leo. Hana ushirikiano na mtu yoyote, hana mfungamano na nabii yoyote, hamsikilizi mtenda dhambi, anasikiliza mtu mtakatifu, hawasikilizi wakosaji, anawasikiliza watakatifu. Kila mtakatifu anasikilizwa. Oh, mtu mmoja sema amen. Sema amina. Sema amina. Wangapi wananielewa? Wewe dogo kutoka Usangu, njoo, mwalimu wa kwaya kimbia. Kila mahali ambako naendaga lazima Yesu afanye maajabu. Sema tena amina. Huyu ni shahidi. Yule dada aliyekuwa na kansa ya mguu amepona hajapona? Anaendelea kanisani, ameacha. Ilishatoka hiyo. Sema amina. Huu ndio ushahidi pia kabisa, huu ndio ushahidi. Tulikuwepo siku hiyo moja tu, tukakutana na huyo mwanamke amekuja yuko hoi, kansa imekaa miezi kadhaa haiponagi hata siku moja. Tukapiga pawa. Aha, alikuja amebebwa na nini wakati wa kuja kwenye kanisa?
Alikuja na bodaboda.
Tulipomwombea alirudi na bodaboda.
Hapana, alitembea kwa mguu.
Ndio ninayemhubiri leo, huyu ndiye ninayemtangaza leo. Kidume, sema mimi. Akiwa ndani yako, huyo ananikumbusha, anasema sikutazamia kama nitakutana na mtu mmoja anaitwa G7. Maana anasema mpaka walimu walikuwa wanatumia mfano, wanasema mwimbaji mmoja hawamjui, lakini wanasema anasemaga tu tunasonga mbele, anasema songa mbele. Nikashangaa mno, kumbe Mbeya hii kuna watu wanijui, Mbozi hapa wanijui. Nikarudi ikaniuma uchachua toa roho inaniuma, wanafikiri ni Mkenya, kumbe ni Mnyakyusa kutoka hapo Rungwe. Nitaenda ise, nitaenda. Sema amina, sema amina. Mwanangu nilienda naye ni shahidi. Binti mmoja amesali miaka miwili yupo kanisani, eti kichwa kinamuumaga tu na kipande uso. Nikasema no sense, siwezi kuwa na Wakristo wa namna hiyo. Umekaa kwangu mwezi mzima unateseka, haiwezekani. Maana Mungu sio G7, Mungu ni Mungu, Mungu ni Jehova, ni nguvu. Kama ukiwa mtakatifu lazima shida yako ipotee. Na wiki hii tutapoteza shida za watu. Wiki hii kwa damu ya mwana kondoo tutaziharibu shida za watu. Yule binti akapigwa pawa, akalala flati. Alipoinuka anasema kichwa kimeisha, bado kizunguzungu. Akapigwa pawa ya pili, akalala flati. Alipoinuka anasema sioni kizunguzungu. Tukamwambia beba mtoto wako, nyonyesha, uendelee na safari. Mtu mmoja anaelewa, sema naelewa.
Umetenda haya, sijatumia tumaini kutoka uone anayo majibu.
Asante, sema mimi. Uzuri wa Yesu sio uzuri wa dini. Kuna wajinga fulani wapumbavu, mimi nasema wapumbavu. Usiende kwenye mkutano ule kwa sababu sio wa kanisa letu, pumbavu. Kuna dini yenu mbinguni, kuna kanisa lenu mbinguni. Kama sio mchungaji mchawi, wewe ni nani? Hawa wametoka Mbarani, sio kanisa letu. Hawa wametoka kule mjini, sio kanisa letu. Jinga gani unahubiri dini kizazi hiki? Huna akili na mbinguni huendi. Huendi mbinguni. Unafungia watu wasizuie ibada ya uponyaji wakati wewe mwenyewe unakula kuanzia asubuhi mpaka jioni. Kitambi kiko kula kimejaa mahindi na beans. Mtu mmoja sema, aha, nimeielewa vizuri. Alafu malizia kwa kusema imeisha hiyo. Simama juu mahali ulipokaa.
Lakini kuanzia kesho tutaanza saa 8 hivi. Nikwambie tu mtu wa Mungu, kikubwa usitende dhambi, wala mtu asikushawishi kufanya mabaya. Wewe mtafute Mungu ndo awe suluhisho la maisha yako. Kila mahali nilipoenda Yesu alitenda mema.
Nyosha mkono wako juu. Sema, ee Bwana Yesu. Sema tena, ee Bwana Yesu, namiliki muujiza. Namiliki muujiza na neema yangu kadiri Mungu alivyoiachia juu ya viwanja hivi, na imiliki neema ya kupona kila ugonjwa, neema ya kufunguliwa kila tatizo, neema ya kuachiliwa kila mapepo ya majini, ya mizimu na kuzimu, toka kwenye maisha yangu. Tangu sasa natangaza kushinda vita yangu, vita yangu. Tangu leo namiliki baraka zangu ambazo alimwahidi Ibrahimu, Isaka na Yakobo na hata wote watakaookoka baada ya kufa kwa Isaka, kwa Ibrahimu na Yakobo, tangu sasa na hata milele. Amen. Weka makofi juu na vigelegele, ongeza makofi na vigelegele kwa Yesu Kristo.
Baba amesema ndio.
Namtakasa mwili na roho kwa jina la Yesu. Uwe mwenye haki mtoto, uwe mwenye haki. Dhambi ya mama yako na babako haikuhusu wewe. Uwe mtakatifu kuanzia sasa, uwe mzima kuanzia sasa. Uovu wa mama yako hautakuwa juu yako na uovu wa baba yako hautakuwa juu yako. Wewe uwe kiumbe kipya, urudishiwe akili yako, urudishiwe afya yako, urudishiwe neema yako katika jina la Yesu.